Fugeni makucha sasa yale ya bandia yale. Na tudogo ni tunyama tunatopaka makucha wanawake. Yaani ukokobila dogo kotolile na mara mpaka kakwasa myama tango pigiki. Si utaki kufuata kanuni za Mungu. Na bangaiza bangaiza tu. Rafiki yangu nikakuta eti mke wake anapakwa rangi. Nikamwambia wewe ulishakataa kuokoka ndio maana huko mjinga. Yaani mke wako anabebwa mguu na lidogo tena limeleta ka kigoda. Na yeye amekaa hapo eti anachati. Nasema bochiro butahupaga bebe ni kwa chako kete ki. Dogo una mke wewe unayepiga picha.
Mimi hamna.
Ukioa usiruhusu huo udombilisi. Nenda kaweke kucha mke wangu. Kwani ango mpaka kakutolele hitango kakubocho kuguruka kutola ha hitango. Lazaro usikubali, sichonganishi usikubali. Na wewe dada acha ustaarabu Chato, huku gembe sabo basi. Kama ni biashara dukani. Yaani Lazaro kuta amebinuliwa huyu dada mzuri hivi na kadogo, eti kana mpaka rangi. Ila hii dunia acha iishe. Tumezidi mno ujinga. Acha. Yaani mtu kama kina na mara keti si ni ushamba wangu mzee eti. Aya mwache wa kwako. Ya mbinue linambinua siku moja ya pili. Na namba linaomba. Unajua mama Siku ile nakupaka kucha mimi nilichungulia mpaka Sengerema hivi. Nikaona feri inakuja vipi? Njoo upande. 5:14 na mwisho. Ndugu ninawasihi, lifuateni lile jema, lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Kuna mambo hapa machache. Waonyeni wanaokaa bila utaratibu. Unajua kuna wanandoa wanakaa bila utaratibu. Na huo sio utaratibu. Pamoja na kwamba ni elimu, ati ni usafi. Mume wako hawezi kukukata makucha. Hawezi kukupaka ina, sijui kukupaka lipstick, hawezi. Paka ukapapaswa papaswa na mwanaume. Shika mashavu, paka macho, paka unakuwa kama linyoka, yani hata huoni vizuri. Na papaswa papaswa na wanaume. Ngoja nikwambie kitaalamu kwenye psychology, mapenzi yanasababishwa na kugusana. Mapenzi ili yakolee, zile hisia zikae fitiri fitiri, yani vizuri kabisa, ni kwa kumpapasa mtu. Sasa njoo dogo, njoo. Sasa wewe mchana kutwa, unajua hiyo ndoa haina utaratibu. Lijirani ndo lipaka labda lipstick. Kila siku linapapasaka mke wako, linachora, linamnyosha, linamuhenda namna hii. Yaani maana yake physically kwenye ubongo, kwenye mindset anaingia direct. Na wewe unakuja na majasho yako, umechoka, umedhulumiwa kwenye kibarua, wewe unaitaka kazi kwenye shughuli, yani hujui neno shughuli na kazi. Yani wewe ulikuwa unaponda kokoto eti nilikuwa kwenye kazi. Hayo ni mashughuli. Sasa unakuja unanuka makokoto na mavumbi, mwenzako amepapaswa mchana kutwa. Hapo namwambia geukia huku. Yaani kwenye ubongo kwanza haumo. Yaani jana mkanghorofisha naweza kulia. Yaani haumo. Ngoja niwaambie vijana lika ambalo mmechanganywa. Mkeo hayumo.
Kwa hiyo utakuwa analiona lile, wewe unashughulika. Hana shida na wewe. Kuna muda wewe wa kukaa naye kumpapasa, kumshikashika. Eheranya riziko na gangi. Analiona hilo jamaa. Mara mbili mara tatu. Hana shida na wewe, hata ungemaliza mwezi haupo. Atakwambia tu nimekukumbuka. Wapi na hale? Hakuna wala hakukumbuki. Na anaweza ukarudi safari zako akasema ninaumwa tumbo au niko kwenye siku zangu. Urudiko tena. Lipo lilozoea kumshikashika, kumseti. Eti si nikuseti? Siku moja nikaingia kwenye saruni. Wanasemaje wale? Akimaliza kukunyoa na kupeleka tena chops. Kwenda kukufanyia sijui nini. Mnajua nyie wa mjini sawa. Sasa eti nikakutaka kwa dada. Ndoka kana waseti wanaume, nikamwambia dada, amwe pastor. Samahani nimeahirisha hii shughuli. Tangu lini mimi mweusi nipakwe kilimo nianze kusuguliwa suguliwa? Kumbe mnakuja kunisikirabu kufanyaje? Kwanza hilo neno nikaanza kulitafuta kwenye dictionary kidogo linikosa. Sasa naanza kubabashwa na wana wane. Sasa unakuta libaba lizima, yani limeshanyoosha na shingo, kana mshikashika kadada mara masikioni. Mke wako hajawahi kukushikashika masikioni. Na ngwale nunka mabere dogitenshemiwa mayobe. Hapo midada imejiachia siketi robo inchi. Hapo ndo anakulaza chari, mara anakushika puani, analeta mafuta na makutoko kaya kateko, kana kushikashika. Usiku ukienda kukutana na miwa mayobe, unaliwaza lile lidada tu. Ni rahisi kumtandika mkeo makofi akileta za kuleta. Kwa nini? Yako mashikaji. Ndio hili neno limetoka. Mashikaji. Bwana asifiwe, mshikaji wangu uko wapi? Niko tu hapa nyuma ya nyumba. Wanandoa wewe. Ndoa iheshimiwe na watu. Kifanya kazi ngumu sana, huna hamu na mwanaume, huna hamu na mwanamke. Hayo ni maumbile. Sawa. Sasa yale majamaa hayanaga kazi. Hayanaga kazi. Ni kuangalia tu warembo warembo kama hawa hapo wamekaa hapo, hawa hapo. Kwani ushakuta lina mpaka lipstiki ametoka kwenye kuni? Mshika sheri kwenye mbuga. Ulishakuta linamkata makucha anatoka kwenye sheri kulima ng'ombe au kulinda mpunga majarubani? Ulishalikuta wapi? Natafuta wanaooga asubuhi saa 12, saa 4, saa 7, saa 12 ndo nakakitunga sasa kadogo tu. Yaani biashara za dharau. Kanisa, Mungu atusaidie. Nani ayaseme haya kama sio mimi? Nani ayaseme? Maana wewe utashitakiwa kwa kuvunja kanuni, ndoa zinaharibika. Na hapa Paulo anawaandikia Wathesalonike, anawaambia haya maneno, ile sura ya 5 Wathesalonike wa kwanza. Narudia, tuombe tufungishe ndoa. Naenda kutumia nusu saa kufungisha hizi ndoa, maana saa 8 na kasoro natakiwa kuwa katoro. Kwamba Biblia yangu inasema hivi, mstari wa 10, ndugu, tunawasihi waonyeni wale wanaokwenda bila nini? Utaratibu. Mwambie unampaka mke wangu. Nani amekwambia? Nimekaa na wazungu miaka 4 chuoni. Wakatuambia hivi darasani, kwao hata kusalimiana na mke wake mpaka muombe ruhusa mwanaume. Achana na hii ya Kitusi na ya Kinyarwanda hii ya kujiwawa tu. Mwalae. Sasa umlazimishe umkute mke wa mzungu umemng'ang'ania. President, how are you? Madam, ya hapo lina kuchabo. Ndugu yangu utakula hicho kibao. Kwanza mwanamke anayejiheshimu kwenye ndoa yake hakubaliani. Kwa nini? Unajua kwenye kushikana shikana, sema kushikana shikana. Ndo ilimo diamond ile kiwashio.
Ndo kuliko na chanzo cha moto. Bwana asifiwe. Mara wanakwaya si ndio michezo yenu? Haleluya. Sasa wewe umeanguka kwenye matiti ya msichana, utalala unaota kwaya kweli? Mara nikumbatia, mara twende, mara mkono kwa mkono, urokole ndio unakufa hivyo. Iha shakara bakara, miguu juu, kichwa chini. Nibo sunyano robo junya. Yaani fyoko fyoko tu. Mchungaji anatuchunga sana. Yaani eti ukisimama na msichana eti makosa. Chanzo cha ushiriki cha ubaya wa kwenye ndoa ni kusimama ovyo ovyo, kushikana ovyo ovyo. Mzungu hataki. Nakwambia hata shaba unaweza ukala. Lakini abakema bisa abakejaruwa aba. Yani kila liene libili aleba kwa awe maita imwa. Na kwa bahati mbaya wewe mama hujawahi kumbusu mmeo. Anaingia katoro pale wanaita JJ. Yaani madada kule kukukaribisha tu wao ni nyingi. Ala. Mteja. Ngoko naliza wanokakana kahera ka kuchaka mpunga kaliwa kwa. Na nkwangu uli nkali. Wataka hela, umepeleka wapi? Ni za kwako. Kileta za kuleta kichwa. Au kesho shambani. Usinifuate bado. Ole nunga jojo. Sawa. Maadili ya ndoa, sawa? Si mnaimbiwa na kwenye nyimbo humo. Katunze mkeo. Kalinde. Hiyo ni mali yako. Ukiambiwa eti ule ni iboba, koyikala ule chonga nke wako. Kachonga ge ng'ombe noromva ule konke wako kwibonera. Lazaro, narebona wasatire. Ukware unkema no bebe. No bebe uleko. Narebona dini yene wingerire ya basatu. Kashiwa manira koshiho mwene ikali yene. Kwani ng'ombe nayo jichunga sina liwako na hata na nzengo tu. Sila wote. Halina mlinzi. Duka halina mlinzi, si jojo kila anayekuja jojo. Mungu anasema linda mkeo. Ah, mimi siwezi kulinda mimi. Amekuwa mama, mama yako unamlindaga? Baba unamlindaga mama yako? Sasa hayo mamisemo si ya kipumbavu. Mimi nilinde mume wangu, amekuwa baba. Yote anakudekulia na kukudekulia. Amekuwa baba. Yaani kutafuta kumpa nguvu ibilisi juu ya ndoa, lazima panyapoli, panyalodi waongezeke, kwa sababu mkishindana watoto wanatoka. Si wana akili? Kila siku mnapigana mtoto akae kwa nani? Kwa hiyo nchi tunailemea, viongozi tunawachanganya, Mungu analewa. Kwa haya machache naomba Mungu awabariki sana. Lazaro hata hanielewi kabisa. Mchungaji unaleta maneno hapa, weka mziki.